Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, dini yetu inakufa. Hii dini ya Uislamu inatufea. Hapa sasa hivi ndugu zangu niwaambieni, misikiti imebinafsishwa. Wahadhiri hawana nafasi katika misikiti, isionekana wahadhiri wote ni waezi. Sijajua ni mwongozo gani huu ndugu zangu ambao unaendelea. Leo utakuta mtu anajenga msikiti, mashallah, msikiti mzuri, lakini baada ya kumaliza ule msikiti, chairman wa msikiti amesoma civics, biology, kemia na mambo mengine, lakini hajasoma hata somo moja ya dini, hata sira ya Mtume sasa haifahamu. Alafu anapewa uongozi wa msikiti, alafu anamkalia imamu ambaye amesoma, yeye anakuwa chini yake. Subhanallah, maimamu wananyanyasika sana katika misikiti. Leo misikiti imekuwa ya watu, sehemu ya biashara. Lazima tuongee ukweli. Leo mhadhiri akija msikitini, huyu atachangisha. Sasa jamani, dini itanusuriwa na nini? Watu wamekuwa wagumu, miadha inakuwa migumu kwa sababu watu wanakuwa wagumu, hawatoi pesa zao. Wahadhiri wakipita misikitini, wakapita kuchukua mchango kwa waumini kwa ajili ya kupambana dini, lakini hao pia wanaweka ugumu. Na kila siku krusedi za Kikristo tunaziona zikipita humu fulu fulu. Yesu sio Mungu, Yesu ni Mungu, mara Yesu mtoto wa Mungu. Jamani, hizi kufuru ambazo zinaendelea hizi, na sisi Waislamu tumekaa kimya, matajiri wa Kiislamu wamekaa kimya, na hata wale wasiokuwa matajiri wenye elimu ya Kiislamu wamekaa kimya na wafanyi lolote lile. Wallahi siku ya kiyama tutakuja kujibu, mimi na wewe tutakuja kujibu mbele ya Mwenyezi Mungu. Tutapita katika mahakama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na lazima tuelezee namna gani tuliufanyia Uislamu wetu, namna unavyoenda. Ndugu zangu, Uislamu unaangamia. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitu hapendi kabisa, maana kushirikishwa. Leo angalia ndugu zangu, leo angalia, manake kila kadi miaka inavyozidi kwenda, siku inazidi kwenda, manake ndio jinsi ukafiri unavyozidi kuenea katika miji, mabalaa yanazidi kuenea katika miji. Ndugu zangu, hii ni balaa mzito mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu inakwenda inashangaa, anauliza famata dhahabu, mnaelekea wapi sasa wanadamu? Wapi mnakuelekea? Tena hadi akaenda mbali akasema matakuluna ma la tafalun. Mbona sasa mpaka mnayasema mambo ambayo hamyafanyi, mnaelekea wapi? Mtume sallallahu alieleza kuwa idha ra'aita Allah yutu al-habba min ad-dunya wa huwa yuqimu ala ma'asihi wama yuhibbu inma dhalik istamiraj. Akasema pindi ukimwona mtu, idha ra'aita Allah, ukimwona Mwenyezi Mungu, yutu al-habba bidunya, anampa mtu mambo ya dunia, wa huwa yuqimu ala ma'asihi, lakini yule mtu ile mali anaitumia katika maasi. Watu wengi wana pumzi, lakini pumzi zao watumia katika maasi. Watu wengi wana pesa, lakini pesa zao katika maasi. Mtu yuko tayari anakodi gesti, anagharamia, anaenda kufanya zinaa, lakini hayuko tayari kutoa shilingi 2000 kwa ajili ya muhadhiri akaitangaza hii dini ya Kiislamu. Wallahi siku ya kiyama tuna majibu ya kwenda kumjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tuandae majibu ya kwenda kumjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, misikiti binafsishwa sasa hivi. Misikiti ni ya watu, sio majumba ya Allah. Allah amesema sawa, wa innal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, kwamba misikiti ni ya Mwenyezi Mungu, asitaje yote isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sasa hivi ninavyozungumza, hii misikiti mingi ni misikiti ya watu. Wayahudi washaanza kuingia katika system zetu, washaanza kutuharibia dini yetu, na tusubiria adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tumeshindwa kusema ukweli, tumeshindwa kusimama katika haki, na tuko tayari kuuza Uislamu kwa thamani ndogo. Allah akasema sasa mfano wetu mathalahum kamathali alladhi istawqada naran falamma adhaat ma hawlahu linuriya, yani mfano wetu ni yule mtu ambaye alikoka moto, baada ya ule moto kukoka mwanga wake ukaenea pale. Baada ya kuenea, Allah akaondoa nuru ya macho yake tap, basi akawa katika kiza tu hivi. Kwa hiyo na sisi kumbe na kuenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio leo ametuacha katika kiza kinene. Leo Waislamu tupo katika kiza kinene, fikira zetu fupi, kila kitu kifupi, hatuna uelewa. Kazi ya kuwapona mashehe zetu, kuwatukana mashehe zetu, basi tulipoishia hapo. Kazi ya kupigana wenyewe kwa wenyewe, itilafu za madhehebu, mara wewe unafuga ndevu, mara wewe unanyoa ndevu, mara wewe ni mtu wa bid'a, mara wewe ni mtu wa lile, mtu wa lile. Lakini tayari tumeiacha kazi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuachia sisi kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kazi gani ndugu zangu? Kazi ambayo Allah ametuachia ni kazi ya dini yake hii. Hii dini Allah amesema al-yawma akmaltu lakum dinakum, nimwakamilisheni dini yenu. Lakini hii dini sawa imekamilishwa kwetu sisi, lakini tufahamu kwamba hii dini ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii dini ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana mtu wote akifanya jambo la dini ajilipi mwenyewe, analipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna hiari ya kulipwa ama asilipwe kwa lile ambalo amelifanya.
Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile ni hekima ya Allah. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, neema zenu, dini yangu, neema zenu. Angalia, nimwakamilisheni dini yangu, dini yangu. Leo nimwakamilisheni dini yangu na nimewakamilisheni, nimewatimizeni neema zenu, neema zenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu alaykum alislamu dina, na nimelizia huu Uislamu wa dini yenu. Sasa jamani, tuulizane maswali. Kuna watu wengi wana majumba, wana magari, wana hivi, wana mabiashara, na mwisho wa siku wakifa tu wanaacha fitna kunyuma, watu wanagombana, wananyang'anyana. Lakini Muislamu kutoa shilingi 200 yake kwa ajili ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, 200 yake ikitokea waadhiri wakachukua mafuta, dawa, wakasema tuuze angalau isbabi, watu wa hela wanatupa hii, tutangaze dini. Wale wale Waislamu wanafiki wale wale wanaanza mitaani, wameanza hivi mashehe wanauza dawa, baada ya mihadhara wanauza dawa, aoni wenzao wa Kristo wale wakifika mahali hawauzi dawa, ndio maana maneno yanaeleweka. Sasa wale wa Kristo wanatoa pesa wenzao ya jolo, wanawasaidia wahadhiri pesa za kusafiria. Jamani, maspika utabeba kichwani, utatembea wa mguu, utasimama kuhutubia bila kula. Inawezekana jamani mambo haya? Mbona Waislamu tumekuwa hivi? Na Allah amesema kabisa, amesema kabisa Mwenyezi Mungu wala hana haja na sisi na vimia mbili vyetu hivi. Akasema kuwa ya ayuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, enyi mlioamini niwajulisheni biashara itakayokoeni nyinyi na adhabu inayouma iumizayo. Yaani japo kumbe tumeamini, kumbe kuna adhabu inatusubiri. Na haya maneno walikuwa wanaambiwa maswahaba radhiallahu anhu na sisi hapa. Kumbe akina Umar, akina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, japo walikuwa wameamini, lakini wanaambiwa sasa nikujulisheni biashara ambayo biashara hii mkiifanya sasa ndio ile adhabu ya kuuma ile, ya kuumiza ile, Mwenyezi Mungu atawaepusha nao. Anaambiwaje? Anawaambia tuuminuna billahi, jambo la kwanza mumwamini Mwenyezi Mungu. Okay, senti tumemwamini. Wa rasuli, na mjumbe wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, senti tumemwamini. Watujahiduna fi sabilillahi, na mufanye juhudi katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Sasa hapa ndo wengi taingia katika mashimo ya moto wa Jahannam. Watujahiduna fi sabilillahi, na mufanye juhudi katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bi amwalikum, kwa wenye mali zao zile, wa anfusakum, na wenye nafsi zao. Kama sisi wahadhiri hivi tunaenda tuna nafsi zetu hizi, tunasimama mbele za watu, tunakanusha, tunamtangaza Allah mmoja, tunaondoka zetu hao. Bi amwalikum, wewe ofisini kwako unafanya kazi benki, unafanya kazi wapi, unafanya kazi wapi, wewe ndio inabidi utoe pesa yako sasa iweze kusaidia kama huna nafasi ya kuenda. Lakini Nabii Suleiman alikuwa na mali sana na ufalme mkubwa, lakini yeye mwenyewe alitoa mali zake na mwenyewe nafsi yake aliitoa akaenda kufanya dawa. Wewe una sababu gani ndugu zangu? Siku ya kiyama kuna watu wanasema bwana, mimi nilikuwa maskini sana ndio maana sikufanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala atamletea Nabii Isa alayhi salam. Atamwambia wewe Isa, duniani ulikiacha nini wewe? Isa alayhi salam atamwambia wallahi Allah, sikuacha uwanja, niliacha kanzu tu na viatu. Isa alayhi salam ameacha kanzu na viatu katika dunia hii. Ndio Allah atakuuliza wewe na huyu nani alikuwa fukara? Lakini mbona alinitangaza mimi, alinitaja huyu? Mbona aliniabudu mimi huyu? Hauna pa kuruka ndugu. Kuna wengine atakuja, Allah, mimi mali zilinifanya mimi nikakusahau wewe, mali zilinifanya hivi, mali zilinifanya hivi. Atamtolea kisa cha Nabii Suleiman alayhi salam, watafaqada tayran faqala mali la ara alhudi huda. Baada ya kukagua ndege akagundua ndege hawapo, alikuwa katika safari ya kwenda kulingania dini. Nabii Suleiman ana mali nyingi, lakini hakuridhika na ufalme wake, akakaa tu kimya, akatuma wajumbe tu majini, akatuma dini. Yeye mwenyewe alichakarika katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ndugu yangu, kusoma elimu hii umesoma labda kiasi chake, lakini kazi yako imekubana, huwezi kulingania dini ya Mwenyezi Mungu. Lakini pia kutoa kimia mbili chako kikalinganie dini, unaona ubakhili. Subhanallah, subhanal malikul qudus. Hata kama uko na mambo yako anaenda, ni mtihani. Allah anasema fasanu yasiruhu lil usra, tutakaza mambo yake yawe magumu. Wama yughni anhu maluhu idha taradda, mali yake itamsaidia nini aliyekuwa adidimia katika moto wa Jahannam? Akifa katika moto wa Jahannam, hiyo mali itafaa nini ndugu zangu? Na ndio maana katika majuto ya mtu kipindi leo imefika katika mifupa ya koo, atatamata mwambia yala, ewe Mola, nirudishe kidogo nikatoe sadaka, kwa sababu sadaka ndio imekuwa kitu bora, kwa sababu ukiswali, maana ya kuswali, tunaswali kila siku, lengo la kuswali, lengo la kuswali, innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'buduni wa aqimu salata li dhikri. Lengo tumkumbuke Mwenyezi Mungu. Innani ana Allahu, Hakika mimi ndo Mungu, la ilaha illa ana, hakuna Mungu ila mimi, fa'buduni wa aqimi salata lidhikri, niabudu mimi, shika swala kwa kuniabudu mimi, lakini pia na ushike swala kwa ajili ya kunikumbuka mimi Mola wako. Hayo maneno naambiwa Musa alayhi salamu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini iwe kuswali umkumbuke Mungu? Ukimkumbuka Mungu utaacha kufanya maovu, utafanya mema. Ukifanya mema ndio yataweka katika kikapu chako, siku ya kiyama utaletewa haya. Swala ni sanduku la amali na ni funguo ya janna. Ndio wewe umeswali tayari, sanduku lako umepata na funguo yako umepata. Mle ndani unafungua kuna kitu, utaingia peponi. Kumbe shuti ila ladhina amanu wa amila salihati, na matendo mema yenyewe, manake hakuna tendo jema lote kubwa. Watawasau bil haqq watawasau bis sabri, kuhusiana haki na kuhusiana kusubiri. Hakuna haki kubwa ya mwanadamu mbele ya Mola wake kama swala. Sisi tunapita kuhamasisha watu waswali, kuhamasisha watu wafanye hivi. Wewe ukitoa mchango wako katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wewe itakuwa umesaidia dini ya Mwenyezi Mungu iende mbele. Wallahi ndugu zangu, imefikia hatua wahadhiri misikitini napigwa vita. Sehemu sasa hivi ya kuonekana watu wanaweza kusaidia watu, sasa hivi wameacha dini ya Mwenyezi Mungu. Wahadhiri wengi na hao wameacha pote mbali, wameenda kuuza masokoni. Sasa jamani, wote tukae sokoni tuuze dini ya Mwenyezi Mungu tena na nani? Allah atatuharikisha, tutaangamia. Tutaangamia ndugu zangu. Allah amesema tutaangamia. Angalia Allah anasemaje? Wakalu taghadha arrahmanu walada. Hawa watu wanaambia kuwa mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nina mtoto. Laqad jittum shay'an idda. Allah anasema wameleta jambo ovu la kuchusha sana, jambo ovu sana. Takadu samawati, kwanza mbingu zinakaribia kutatuliwa. Makanisani wakisema kila siku Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni Mungu. Allah anasema mbingu zinakaribia kutatuliwa. Jamani, hii ni Qur'ani, hatuwezi kuisema, lazima tuiseme ijulikane. Takadu samawati, Mwenyezi Mungu anakaribia kutatua mbingu. Lakini atanshakul ardhi, na ardhi akipasua pasua na milima akivunja vunja vipande vipande. Maandau lirrahmani walada, kwa sababu ya kauli moja tu ya kusema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ako na mtoto ama Mwenyezi Mungu ni Yesu mwenyewe. Allah anasema anakaribia kupasua mbingu na kutatua milima. Sasa jamani, hii kauli ikiendelea, maana yake usalama, hata mimi na wewe unajifanya maulama, unajifanya sijui nani, unajifanya, hata mimi na wewe usalama hatuna ndugu zangu, usalama hatuna. Kumalizia, Allah anasema ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan, tulingania katika njia ya hikma na njia mzuri ya bila ugomvi na kuendelea kuchunga amani katika taifa letu ili tusiingie katika migogoro ya kisiasa. Mara hivi Waislamu sitaki tuingie katika mambo ya kisiasa. Haya mambo yatuhusu, tuachie wenyewe. Sisi ni kupambania ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ili iweze kuingia katika nyoyo za watu, wawe na akhlaki nzuri, wawe na tabia nzuri. Pombe zisiuzwe, kamari zisichezeke, betting zifungike. Hayo mambo ndo sisi tupambanie, riba ziachike. Ndio mambo ambayo sisi tupambanie, sio mambo mengine ya siasa. Haya mambo tuachie wenyewe gombane gombane. Sisi hatupo kwa ajili ya mambo hayo, sisi tupo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tupo kwa ajili ya kumtekelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale ambayo ameyahitaji, ili tukirudi siku ya kiyama tuwe katika watu ambao wapo katika suratul mustaqima, surati Muhammadi aya ya mwisho kabisa. Hii ni kigongo chetu sisi wote. Allah anasema antum haulai tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabghalu wa man yabghal fa innama yabghalu an nafsi wallahu al-ghani wa antumul fuqara. Antum haulai tud'auna litunfiqu fi sabilillah. Waone hao watu wanaitwa na mashehe zao, maustazi wao, watoe pesa zao zikatumika katika njia ya Mwenyezi Mungu. Faminkum man yabghalu, kuna katika wao wanajitia ubakhili na kuanza fitina, bwana hao wanataka wale, wana njaa, wana hivi. Allah sema wa man yabghalu, sasa hao wenye kufanya hayo na ubakhili huo, fa inna ma yabghalu an nafsihi, huo ubakhili wajifanyia katika nafsi zao. Wallahu al-ghani wa antumul fuqara, Allah yeye tajiri, nyinyi wanadamu wote maskini. Wote sisi maskini. Hata kama kwenye una gari una hivi, mwisho wa siku unaondoka unaviacha vyote katika ardhi, unaondoka peke yako katika tumbo la ardhi. Mwenyezi Mungu ndugu zangu atusamee madhambi yetu. Allah atufanye tuweze kuchangia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama Mwenyezi Mungu alivyoeleza, ili kazi ya Mwenyezi Mungu iweze kwenda. Wallahi wahadhiri, tunapitia kazi ngumu sana katika kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na msaada uliobaki manake ni Waislamu wenyewe mujitolee. Hii ni mwisho wa dunia. Haya mambo yatabiriwa, mwisho wa dunia atakuja kutokea hivi ndugu zangu. Yauma yaqumu nasu li rabbil alamin, siku ya kwenda kukutana na Mola wetu mlezi imekaribia kabisa.
Tupo katika hatua za mwisho kabisa ndugu zangu, wala tusitilie shaka. Allah alisema yote tukiyaona, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba hayo yote ukiona naendelea ujue fatabiru saa, saa ya kiyama imekaribia. Ndugu zangu nyinyi wenye uwezo, wasiokuwa na uwezo, mwenye 200, mwenye 300, mwenye 100, huu ndo muda wa kuichangia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuendelea kufanya harakati za dini, kuchangia mawazo katika dini ya Mwenyezi Mungu, kuchangia vifaa katika dini ya Mwenyezi Mungu, kuchangia pesa katika dini ya Mwenyezi Mungu. Namba ya simu nitaitaja hapo kwa ajili ya mawasiliano. Yule ambaye atakiona anaguswa na ujumbe huu aweze kuchangia katika dini ya Mwenyezi Mungu. Kusema hayo, namba ya simu 071 240 9285, na tena katika skrini hapo 071 240 9285, 07 12 40 92 85. Naam, mashallah, Allah tujalie mwisho mwema. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum. Subhanallah wa bihamdi, subhanaka allahumma bihamdik, wa ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu alaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu wal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.